Muumba wa vyote. Sherehe ya kusimika rasmi kusanyiko lenye moyo unaomwelewa muumba wa vyote. Heri kwa sauti kubwa, heri. Narudia kutamka, nina furaha iliyopitiliza kuwaona ninyi nyote kutoka sehemu mbalimbali, na kama nilivyotangulia kusema, furaha yangu pia imepitiliza kwa sababu ya mgeni rasmi. Tunasema tunasimika kanisa halisi, naomba tujue sio hili jengo. Heri, sio hili jengo, bali ni mtu au uzao ambaye moyo wake unamuelewa aliyeumba. Heri. Jambo la pili, tunasema tunasimika kanisa halisi, basi maana yake ni kwamba ni wewe uliyefika Methali 4:23, ambapo hata mgeni rasmi amepasema kwamba linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho. Kwa hiyo anayesimikwa ni yule ambaye moyo wake umejaa upendo. Kwa maana nyingine, limbuko lako sio roho inayougua. Limbuko lako sio nafsi yenye uchafu. Limbuko lako sio mwili wenye uadui. Limbuko lako sio asili ambayo ina ufahamu kinyume na aliyeumba. Bali limbuko lako ni moyo wa kupenda wengine. Heri, heri. Kwa hiyo basi, ukisikia leo tunasema tunasimika rasmi kanisa halisi, maana yake tumekubali muumba akae ndani ya moyo. Narudia, ukisikia tunasema leo tunasimika kanisa halisi, maana ungeniuliza kuna tofauti gani na siku tulipozindua kanisa. Tofauti ya siku tulipozindua kanisa na leo tunaposimika ni hii tu, kwamba tumeshagundua sasa muumba anatakiwa kae wapi? Ndani ya moyo. Sio mapepo, sio magonjwa, sio madhaifu, sio lawama, sio uchungu, sio kilio, bali akae nani? Muumba. Mwambie jirani, muumba ndiye akae ndani ya moyo wako. Kwa nini? Katika Ufunuo Yohana 21:3 kitabu kinasema, heri mko na mimi. Katika Ufunuo Yohana 21:3 kitabu kinasema, Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo aliona iko majira itakuja, muumba atakuwa ameketi katikati ya watu. Sio kwamba unaenda unamkamata hivi, bali yuko kwenye nini? Moyo wa kila anayependa kutenda kwa haki. Uko na mimi? Si hivyo tu. Katika Isaya 57:15 alisema, mimi nakaa mahali pa juu palipoinuka, lakini pia nakaa ndani ya moyo uliotubu na kufanyaje? Na kunyenyekea. Kwa hiyo tamanio lake limekuwa kwamba akae ndani ya moyo. Lakini dhambi zilizidi, maovu yalizidi, akawa hawezi kukaa. Leo tumekubali, njoo ukae ndani ya moyo. Jamani, sawa? Hii ndio tafsiri nyepesi. Na ndipo hapo tunakubaliana na mgeni rasmi kwamba sasa tutakuwa kielelezo. Kwa kuwa tumekubali afanyeje? Akae ndani ya moyo. Maana kisha kaa ndani ya moyo, sio wewe tunayekujua tena, atakuwa ni yeye mwenyewe. Pokea kwa furaha. Heri, heri, heri.
Basi sema mwenyewe, muumba wangu karibu kae ndani ya moyo. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sasa kama umezoea kupiga makwenzi wenzako, hata kubali. Kama umezoea kuwapiga mtama wenzako, hata kubali. Kama umezoea kuwapiga kipepsi namna hiyo, huyo hakubali ufanye hivyo tena. Hebu rudia tena, muumba wangu karibu kae ndani ya moyo wangu. Nilikuwa na tabia mbaya, nataka niwe na tabia nzuri sasa. Sawa sawa kabisa. Sasa huo moyo unaomuelewa muumba ukoje? Maana unaweza ukaniuliza hilo swali. Huo moyo ukoje? Umeandikwa wapi? Heri. Naomba msomaji anisomee Daniel 12:3. Nisomee Daniel 12:3. Unisikilize kwa makini. Mko na mimi? Usikumbuke nyumbani, usiogope. Weka hapo.
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wawaongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota umilele wote.
Nilikuwa natafuta hapo. Nilikuwa natafuta hapo. Heri kama wewe una uaminifu wa kuongoza wengine kutenda haki, marupurupu yake utang'aa kama nyota. Ni kweli wewe unapenda kutenda haki, ila usiishie wewe tu, uongoze na wengine kufanyaje? Kutenda haki. Maana kama unatenda haki peke yako kijiji kizima, kama kuna fujo ukiwa peke yako, kitakachoonekana zaidi nini? Ni fujo, kwa kuwa wewe uko peke yako. Kwa hiyo basi kitabu kinasema usitende haki peke yako, upende kuongoza na wengine watende haki. Basi wewe unayependa kuongoza wengine kutenda haki, basi utang'aa kuliko jua. Heri. Unajua ni hivi, kuna mtu anaweza akakupa milioni 1 ila hayuko tayari kukuambia ubarikiwe, kwa sababu anajua akisema ubarikiwe amekupa vingi. Mnanielewa? Yaani kuna ambaye anaweza kukupa milioni 10 lakini hawezi kukuambia ubarikiwe. Kwa hiyo basi wewe hapa, sema mimi hapa natenda haki, nipende kuongoza wengine pia kutenda haki. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya kwanza ya mwenye moyo unaomuelewa nani? Muumba, kwa sababu yeye mwenyewe ni haki na anataka sisi sote tutende nini? Haki. Umesikia? Haki ni nani? Ni Muumba mwenyewe. Na hutaka wote, weupe, weusi, wekundu, watenda nini? Haki. Hapendi tulegeze mzani dukani. Hapendi tunapokuja pale petrol station watu watuwekee mafuta kidogo wakati tumelipa fedha nyingi. Yeye hupenda nini? Haki. Maana yeye ni nani? Ni haki. Na wewe pia mwenye moyo unaomuelewa, tenda haki, upende pia kuongoza wengine kutenda haki. Marupurupu yake, marupurupu yake. Jamani, anasema huhitaji lotion, huhitaji hiyo, yeye anakutosha. Mada umesema karibu kae wapi? Ndani ya moyo wangu. Ni kweli katika Yeremia 5:1 anasema nitafutieni Dar es Salaam angalau mmoja anayetafuta kutenda kwa haki, mkimpata huyo nasamehe Dar es Salaam nzima. Sawa. Sasa anasema usiishie tu wewe mmoja, anataka uongoze wengine kutenda haki. Hilo ni la kwanza, na marupurupu yake umeyasikia. Jambo la pili, mwenye moyo unaomuelewa Muumba Akisikia kuna shida mtaani, akisikia kuna tatizo Dar es Salaam, akisikia kuna shida katika taifa, hakimbilii kulaumu, hakimbilii kunung'unika. Yeye yuko tayari kumdhihirisha muumba wake kwamba yuko hai, anayamaliza hayo. Akikuta wanalalamika kwenye daladala, akikuta kwenye gahawa wanalalamika, anawaambia jamani, tulieni, muumba yupo, analimaliza hili. Sisi tugaragare, tutubu. Sio kwanza kuchukua mawe, sio kwanza kunyosha vidole, oh fulani, oh huyu, tumtoe huyu, tumweke huyu. Mwenye moyo. Hebu nisome Efeso 3:10 wasikie. Efeso 3:10. Nisome Efeso 3:10 kwa sauti kabisa wasikie.
Ili sasa kwa barabara ya kanisa hekima ya Muumba iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu.
Ndio, kwa sababu anayeleta kipindupindu sio mtu, anayeleta corona sio mtu, anayeleta Ebola sio mtu, ni falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, ni kuzimu. Haiondoke kwa kulaumiana, haiondoke kwa kunyoshana vidole, inaondoka kwa kugaragara na kutubu. Sina muda wa kusoma hapo kwa sababu ni parefu. Katika kitabu cha Esther 4 chote, 5 chote, 6 chote, 7 chote, kulitokea wanaotenda kwa haki wakafanyiwa hila ya kutaka kuangamizwa. Akatokea binti moja alikuwa ameolewa kwa mfalme, anaitwa Esther, na alikuwa haruhusiwi kuingia kwa mfalme zaidi ya mwezi. Akawaambia, jamani, saini imeshawekwa, mnaangamia hapa, naomba mvae magunia, mtubu, mgaragare, tokeni vitandani, mimi mniombee niingie nimwambie mfalme kadanganywa. Yule binti anapenda kutenda haki, akaongoza na wengine kutenda haki kwa barabara ya kugaragara na kutubu, sio kulaumu, sio kulaumu. Walipona hawakupona? Na wewe unaposikia shida, usimlaumu mwenyekiti wa serikali za mtaa, usimlaumu katibu kata. Garagara, tubu. Mungu atakuja, ataingilia kata, atalimaliza hilo. Heri mwambie jirani, mdhihirishe Muumba yuko hai, uliyemkaribisha ndani ya moyo wako. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo hiyo ni pointi ya pili kwa yule ambaye ana moyo unaomuelewa nani. Hutamkuta kwenye magenge ya kulaumu na kunungunika. Akiona shida imezidi anaacha kitanda na garagara chini. Akitoka hapo chini shida imeisha. Anamwambia yule aliyeumba kila moja, anamwambia yule aliyekuwepo kabla ya shida, anamwambia yule aliyekuwepo ndiye aliyetuumba sote. Basi moyo huo ndio unaosimikwa leo. Jambo la tatu, moyo. Mtu mwenye moyo, mtu mwenye moyo unaomuelewa Muumba, kama alikuwa na njia mbaya anaziacha. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili, katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 na 16, kitabu pale kinasema, ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, yani watatubu na kuacha njia zao mbaya, nitasikia, nitaponya nchi yao. Jicho langu litakiwa likiwatazama wao tu, ili yeyote akija kuwaonea nimtandike. Heri. Ninaeleweka? Uponyaji wako wewe sio kwenye kulaumu na kujitetea na kupanga ngumi namna hii. Uponyaji wako wewe uko kwenye kuhakikisha kwamba unainua toba ya hiari ambayo utakaso na haki, kwamba chanzo halisi na kutengenezea barabara, pita, nenda limalize mwenyewe jambo hili. Sio kwa kuonyesha wewe una maguvu kiasi gani. Heri huyo ana moyo unaomuelewa nani? Chanzo halisi aliyetumba. Sio kuchochea maandamano, kuchochea vita, Bwana, umesikia hili? Huyu jamaa hafai kabisa. Ina maana wewe humjui nani? Muumba. Moyo wako uko mbali kabisa. Kwa hiyo leo anayesimikwa ni yule ambaye akiona kuna tatizo Dar es Salaam atawaongoza wengine kuacha nini? Njia zao mbaya. Maana katika kufanya hivyo Muumba amesema anafanyaje? Anaponya, anasikia, jicho lake linawatazama nyie tu. Kama kulikuwa na maangamizi yanaondoka. Maana yeye anaweza yote, aliumba yote. Uko na mimi? Nakupa mzigo au unasikia kufanya? Kwa sauti ya chini ya unyonge jamani ye. Heri heri. Jambo la nne. Jambo la nne. Mwenye moyo unao mfahamu aliyeumba. Hebu wanisomee kitabu cha Luka 16:12. Nisomee kitabu cha Luka 16:12 haraka haraka. Luka 16:12. Haraka. Sikiliza kwa makini.
Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo wenu wenyewe?
Heri. Hapa nisikilizeni. Mnaniangalia? Ni hivi jamani, hapa sote tulioko hapa hakuna aliyezaliwa bila talanta. Hakuna aliyeumbwa bila kipawa, hayupo. Hata angekuwa maskini namna gani, kila mmoja aliumbwa na kipawa cha pekee. Sasa kitabu kinasema ikiwa wewe si mwaminifu kuwapa vitu ulivyopewa na Muumba wengine, maana amevipitisha kwako, kwa wengine havipo, wanavipata kupitia nani? Wewe. Basi anasema nani akupe vya kwako wakati ulivyo navyo wewe hutaki kuwapa wengine? Hapo mko kimya kama maji mtungini. Nasema hivi, unacho kipawa ambacho wengine hawana. Sasa anasema kama we ni mnyimi mchoyo, unataka upewe utajiri na nani wakati ulivyo navyo huwapi wengine na viko kwako tu? We una ujuzi, hutaki wengine wawe nao. Wewe una nguvu kazi, hutaki wengine wawe nayo. Una ufahamu fulani, hutaki wengine wawe nao. Nani akupe vya kwako? Ameuliza hapa. Kuna mwenye fedha, kuna mwenye shamba kubwa, kuna mwenye ujuzi, kuna mwenye nguvu kazi. Kwa nini wasikutane wakasema Ufahamu Group, halafu wakaanzisha kampuni kubwa hapa tukaiona? Kwa hiyo moyo unaosimikwa leo ni ule wenye uaminifu wa kuwapa wengine vilivyokusudiwa vikapita kwako. Naomba nikuulize swali. Heri. Naomba nikuulize swali. Heri. Kama mimi nisingekupa nilivyo navyo. Si tuseme. Kwa sababu kila mmoja alivyoumbwa anacho kitu kwa ajili ya wengine, ili na yeye sasa kupitia wengine Muumba kupe vya kwako. Jamani, ninaeleweka hapo? Umeiona shida mahali ilipo? Heri. Hatujawahi kuanzisha makampuni hapa. Tatizo? Sema basi tatizo. Mkono gani? Kwa sababu kuna vitu unavyo ila wengine hutaki wapate. Matokeo yake na wewe hupati. Hapo hamtaki kupokea, eh? Jamani, tunapokea? Tunapokea? Au mnatafakari sana? Point imeingia. Tutaifanyia kazi.
Kwa hiyo nitaanza kuona so and so group, so and so group, so and so industries. Nitaanza kuona hiyo. Mbona kule sisikii? Nitaanza kuona hiyo. Kwa hiyo jamani, tuwe waaminifu kuwapa wengine ambavyo Muumba alipitisha kwetu, ili na sisi tupate vilivyo vyetu. Mimi niwe mwaminifu kuamka asubuhi kukuletea sauti ya leo. Na wewe uwe mwaminifu kunipa alichokupa wewe. Wewe ubarikiwe na mimi nibarikiwe. Ndio moyo unaosimikwa leo hapa. Inakubalika hiyo? Jambo la tano, nakwenda haraka karibu natimiza. Jambo la tano, anisomee Timotheo wa kwanza 2:1 mpaka 4. Timotheo wa kwanza 2:1 mpaka 4. Uaminifu, moyo wenye uaminifu wa kuwatanguliza wengine.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Muumba mkombozi wetu, ambaye hutaka watu wote wakombolewe na kupata wajue yaliyo kweli.
Imekuwa sawa kabisa. Heri, heri udhaifu wa mtu, hata kama ana nguvu ya kuomba, anajua kuomba vizuri, atajiombea yeye mkewe na watoto, atajiombea yeye mmewe na watoto, labda na walionyonya ziwa hili. Lakini kwa habari ya kumwombea jirani na asio wajua, ni rahisi hiyo. Lakini kitabu kinasema kama kweli unataka kung'aa, watangulize. Ayayaya, watangulize, watangulize. Ndio, kwa sababu kitabu hapo kimetuambia tuamke alfajiri, tuwainue walioko wapi? Madarakani, ili tuishi kwa amani na utulivu. Maana muumba wetu anataka wote waijue nini? Kweli. Na hawataijua kweli kama huna moyo wa kutanguliza wengine. Na kama umemwambia karibu muumba wangu ndani ya moyo, basi kama ulikuwa huna tabia ya kutanguliza wengine, lazima leo uanze. Yaani nasema hivi, muitike kwa sauti hiyo, lazima leo tuanze. Kwa sababu moyo unaosimikwa ndio huo. Heri tulikuwa tunaamka mapema kuinua taifa, leo sasa tunasimikwa iwe zaidi. Nasema iwe zaidi, iwe zaidi, iwe zaidi. Natimiza sasa kwa kusema hivi, katika kitabu cha Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza na katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5, pale kitabu kimeweka wazi kwamba ikiwa tutaitii sauti ya muumba wetu, heri basi baraka zitaamuliwa zitutangulie. Watu watakusanyika kinyume na wewe, watasambaratika mbele yako kwa damu. Utakuwa juu tu, utakuwa chini. Litabarikiwa kapu lako mpaka mifugo yako. Utabarikiwa wingi yako, utabarikiwa utokako. Utabarikiwa ukiwa Dar es Salaam, utabarikiwa ukiwa kijijini. Heri hutakuwa mkia wewe, utakuwa kichwa. Lakini uitii nini? Sauti ya Mungu. Kwa hiyo basi, moyo unaosimikwa leo ni huo unaotii sauti ya nani? Ya Mungu. Jamani, mpo? Au nimewatwika mzigo? Na nimewatwika mzigo? Mko tayari kuyafanya hayo? Basi simameni tupokee. Heri, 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 heri. Basi kila moja ashukuru kwamba anasimikwa akiwa na moyo unaomjua nani? Aliyeumba. Na umesikia kabisa kwamba kuanzia leo hutatenda haki peke yako, bali utaongoza na wengine kutenda haki. Marupurupu yake utang'aa kuliko jua.
Utakaposikia kuna shida kwenye mtaa wako, heri hutaokoa familia yako tu, basi utagaragara kuinua toba hiari ama utakaso na haki, ili mtaa mzima ufanyeje? Upone. Hata kama hawatakuja kukwambia asante, maana hawajui ulichokuwa unaombea chumbani, wao wameona tu wamepona. Ila Muumba yeye anajua kwamba wewe ndio umesababisha wapone. Baraka takupa, baraka takupa, baraka takupa. Usipende kujulikana kwa watu, upende kujulikana kwa nani? Kwa chanzo. Ni sawa jamani? Heri. Kuna mwingine akipita mtaani asiposalimiwa analia. Sasa kama Muumba anakujua wewe, kwa nini unataka kila mmoja kushangilia bwana? Madamu Muumba wako anakupenda na wewe unampenda, haikutoshi hiyo? Sawa? Hapo nachosisitiza ni kwamba unapomuinua mwingine ukiwa chumbani akapona, hata usipomwambia, Muumba yeye anajua amepona kupitia wewe. Kwa hiyo baraka unapata upati? Nauliza, baraka unapata upati? Kwa sababu kitabu kinasema kila mtenda kazi anastahili nini? Posho. Na posho yenyewe inatoka kwa nani? Kwa chanzo halisi mwenyewe. Si umeelewa? Yaani huwezi ukamuinua mwingine chumbani kwako asikulipe. Muumba lazima akulipe. Lazima. Lazima. Heri. Si unaona mgeni rasmi leo amekuja hapa? Yaani hata nisipompata shilingi moja lazima alipwe. Lazima alipwe. Kwa sababu chanzo halisi anasema hamna kazi ya bure, lazima kulipe. Madam umeifanya kwa nini? Kwa moyo wa upendo. Hata wewe uliyekuja hapa kwa moyo wa upendo utalipwa leo. Madam umekuja hapa kwa moyo wa nini? Wa upendo. Kwa nataka kila mmoja apaze sauti ashukuru kwamba napokea huo moyo unaokuelewa wewe, na niko tayari kukukaribisha ndani ya moyo. Unisimike ukae. Hivi nikuulize, kweli Muumba anaweza kukaa kwenye moyo wako ukapata shida? Huwezi kupata shida. Atakutetea tu, atakuinua tu, atakubariki tu, utashangaza wewe.